Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuwepo mahali hapa na kuleta ujumbe. Na ujumbe ambalo nitaleta leo, nitaongelea habari za sifa za imani. Sifa za imani. Na kabla sijasema, naomba kabla sijaendelea sana nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mkuu, Mungu wa uweza, Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye Bwana anaenda kusikiliza ujumbe huu. Neema yako Bwana iwe pamoja naye, nami nitumie kama chombo kunena sawasawa na mapenzi yako e Bwana. Asante Kristo kwa sababu utagusa, utabadilisha ujumbe huu, utaleta matokeo mazuri kwa msikilizaji wangu. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Ninakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hayo yote nikiamini na kujikabidhi mikononi mwako. Amen. Haleluya. Nataka niongelee habari za sifa za imani. Hiyo ndio somo ambalo nitafundisha leo. Kabla sijaendelea nijitambulishe, naitwa mtumishi wa Mungu Marius Gerald Lunkoto, na pia mimi ni missionary ambaye ninatumika Msumbiji, makao makuu ya nchi ya Msumbiji, Maputo. Kwa hiyo niko Maputo, namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kuwepo leo mahali hapa, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi inaendelea kule. Niwashukuru watumishi wa Bwana, waombaji ambao mnaombea watumishi wa Bwana, mnaombea huduma za umishonari popote pale mlipo. Niwashukuru pia mnaosapoti huduma ya kimisheni. Mungu awabariki, Mungu awainue. Tunamwona Bwana kwa viwango vikubwa, Bwana akitutumia, Bwana akibadilisha watu. Tumeona Bwana akitenda miujiza ya ajabu kabisa. Asante sana na Mungu awabariki sana. Usishangae siku moja Bwana akakupa taji ambayo hukudhania, alafu kamwambia Bwana, hii taji sikustahili. Atakwambia ulifanya kazi kubwa Mozambiki. Ukasema, ah Bwana, mbona Mozambiki sikujui? Atakwambia kwa kadri ulivyoomba, kwa kadri ulivyotoa kwa ajili ya mtumishi wangu ulifanya hivyo. Unawaombea, Mungu akubariki sana sana. Popote pale unapoomba, Mungu yupo, atakubariki na atakuinua. Asante sana, maana maombi yana nguvu ya kubadilisha mambo. Jina la Bwana na libarikiwe. Basi wakati huu nikukaribishe kwa somo hili zuri, sifa za imani, katika kitabu kile cha Waebrania. Biblia inasema maneno haya, Waebrania kuanzia mstari ule wa kwanza. Nitasoma, sitasoma yote, lakini ukipata nafasi ni vizuri ukasoma sura yote ya 11. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoka nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Jamani, haleluya! Maandiko ni marefu, tutayasoma mengine baadaye. Nataka niongelee habari za sifa za imani. Kwanza katika sura hii ya 11 katika kitabu cha Waebrania inaitwa ni sura ya mashujaa wakuu wa imani. Ni sura ya mashujaa wakuu wa imani. Maana ukiwasoma unajiona vizuri, unaona jinsi ambavyo walitenda, unaona pia jinsi wengine walivyoumizwa. Kwa hiyo ni sura hii ni sura ya mashujaa wakuu wa imani. Lakini pia Dhumuni la kitabu ni kuwasilisha utoshelevu na ukuu wa Kristo. Katika kitabu hiki cha Waebrania, dhumuni lake kuu ni kuwasilisha utoshelevu na ukuu wa Kristo. Ndio maana anamwelezea Yesu ukuu wake, uweza wake, alivyo bora kuliko sadaka zote zilizofanywa katika Agano la Kale. Kwa hiyo utaona ya kwamba hiki kitabu dhumuni lake ni kuwakilisha utoshelevu na ukuu wa Kristo. Lakini pia mwandishi wa kitabu hiki hajulikani, ingawa mwandishi anamtaja Timotheo kama ndugu yetu. Timotheo kama ndugu yetu. Ukisoma katika sura ile ya 13 mstari wa 23 anamtaja Timotheo kama ndugu yake, lakini mwandishi hajulikani. Na mwaka wa kuandikwa inawezekana kiliandikwa kabla ya mwaka wa 70 AD, kabla ya mwaka wa 70, na walioandikiwa ni Waebrania wa Kristo, na inaonekana hawa watu ni wale kizazi cha pili ambacho ukiangalia katika sura ile ya pili nasema kizazi cha pili kwa sababu ukiangalia kwenye sura ya pili ya kitabu hiki cha Waebrania sura ile ya pili na mstari wa 3 kuna maneno fulani ambayo inaonekana hiki ni kizazi cha pili, ni kizazi cha pili, ni kizazi cha pili. Sura ya pili mstari wa 3 nasema kuanzia mstari wa kwanza nisome. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lilinenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, hiki kizazi kinaambiwa, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, yani ulinenwa na Yesu Kristo, kisha ukadhibitika kwetu na wale waliosikia. Maana yake kuna kizazi cha kwanza waliosikia Bwana akisema, Bwana akinena. Anasema mstari wa 4, Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Hiyo ndio inaonyesha ya kwamba sio kizazi kile cha kwanza, hiki ni kizazi cha pili, maana walikuwepo watu ambao walisikia kutoka kwa Bwana, anaongea kwa Yesu. Sasa hawa waliosikia kutoka kwa Bwana wakakabidhi wengine. Sasa anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Jamani, haleluya! Kwa hiyo ndio maana nasema hiki ni kizazi cha pili. Jina la Bwana na libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 10:17, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno ambalo tunatakiwa tukilisikie ili tuwe na imani sahihi ni neno la Kristo. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia. Sasa je, unasikia nini? Unasikia nini? Kwa hiyo unaweza ukasikia vitu ambavyo pia sio neno la Kristo. Lakini Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunaposikiliza neno la Kristo ndipo tunaona ya kwamba imani inaanzia hapo. Haleluya! Na mstari muhimu katika kitabu hiki cha Waebrania, hasa sura hii ya 11, mstari muhimu ni mstari huu wa 6 ambapo inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huu ni mstari wa muhimu sana sana sana, kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama tunataka kumpendeza Mungu, kama unataka kumpendeza Mungu, lazima uwe na imani. Lazima uwe na imani. Kama huna imani juu ya Mungu, haiwezekani kumpendeza Bwana. Ndio maana nasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Kwa hiyo Mungu tunaamini ya kwamba yuko, sio kwamba tumemuona kwa macho. Tunaamini ya kwamba yuko. Naamini wapo watu waliopata neema ya kumuona Yesu. Yesu amewatokea kwenye ndoto, au wamepata neema. Wapo walipopata neema ya kupata maono ya Kristo, na mimi ni sehemu ambayo niliona maono ya Kristo, lakini sio kwa kumuona, kuna namna alivyosema nami. Kwa hiyo Kuna namna ambavyo hatuwezi tukaona kwa macho. Walioona ni wachache ambao walipata neema ya kufunuliwa, lakini ni kwa imani. Ndio maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anamwendea Mungu lazima awe na imani, na imani yenyewe hii lazima aamini ya kwamba yupo. Kwa hiyo hata kama simuoni lazima niamini ya kwamba yupo. Haleluya! Hata kama simuoni lazima niamini. Na of course mimi sihitaji pia kumuona tena kwa macho kwa sababu nimeshaona akitenda. Yaani yale ambayo amesema katika neno lake nimeona akitenda. Ukiweka mikono juu ya wagonjwa watapona, watapata afya. Nimeona watu wakiponywa, watu wakipona, mapepo yakitoka, magonjwa kadhaa mbalimbali yakitoka, walio na kansa, kansa zikiondoka. Sasa naamini ya kwamba Yesu yupo. Nimeona watu walioumia, nikawaambia Bwana ataunga hiyo mifupa, na mifupa ikaungika, wakashangaa, wakaja kushuhudia kwa machozi, wakasema nakumbuka mtumishi alisema neno hili. Maana yake kwamba Mungu yupo. Yaani hata kama sijamuona kwa macho, yale matendo nayaona. Haleluya. Yaani hata kama uamini ya kwamba Mungu yupo, basi amini unaishije, unapumuaje, ni nani ambaye aliweka hiyo system ya wewe kupumua? Kwa hiyo lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Jamani, haleluya. Haleluya. Hilo ni jambo la muhimu sana, kuamini ya kwamba Mungu yupo hata kama hatumuoni. Kwa hiyo mstari huu wa 6 ni wa muhimu sana, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wampendao, wale wamtafutao, wale wanaomtafuta anawapa thawabu. Ndugu msikilizaji wangu, nataka uamini ya kwamba Mungu yupo, hata kama yako mafundisho ya watu mbalimbali wanasema Mungu hayupo, hata kama wapo watu wanapotosha ya kwamba hakuna Mungu, nataka wewe uamini ya kwamba Mungu yupo aliyeumba kila kitu. Tunavyoona dunia ilivyokaa, tunavyoona bahari ilivyokaa, tunavyoona wanadamu walivyoumbwa, tunavyoona jinsi wanadamu wanavyotembea, jinsi dunia inavyoenda usiku mchana, lazima vitu hivyo vikuonyeshe ya kwamba Mungu yupo. Ni vizuri ukaamini. Kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu lazima uwe mtu wa imani. Haleluya. Imani inaleta mambo mawili maishani, yaani kuna mambo hasi na kuna mambo chanya. Huo ndio uzuri wa imani. Naipenda sana imani. Imani ina mambo mawili, ina mambo ya hasi lakini ina mambo ya chanya. Imani haina mambo ya hasi tu. Imani ina mambo ya chanya pia. Imani haina mambo ya chanya tu, yani mazuri mazuri tu. Imani pia ina mambo mabaya pia, kwamba unaweza ukaamini na ukapata mateso, lakini unapata mateso kutokana na imani yako. Lakini imani hiyo hiyo unaweza ukaamini na Mungu akakutokezea kutokana na imani yako. Kwa hiyo imani imebeba vitu viwili. Imani imebeba mambo chanya, imani imebeba mambo hasi. Katika mstari ule wa 11, mstari ule wa 11 tunaona kuna mambo kadhaa. Mstari ule wa sura ya 11 mstari wa 33, Biblia inasema maneno haya. Inasema hivi, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Hii yote ni kwa upande wa chanya, kwa upande wa chanya. Kwa upande wa chanya inasema, kwa upande wa chanya narudia, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme. Hiyo ni upande wa chanya, wakashinda. Walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Hii ni kwa upande wa chanya.
Katika upande wa chanya tunaona walishinda miliki za wafalme, maana yake walipigana wakashinda. Maana yake kuna wafalme ambao walikuwa wakali hamuwawezi, lakini kwa imani Mungu amewaambia mtateka nchi ile ya ahadi, wakaenda wakapigana na wakashinda kama Mungu alivyosema. Lakini pia wanasema walitenda haki, walikuwa ni watu wa haki kwa imani, wakasema lazima kila mtu apate haki yake, lakini kwa imani walipata ahadi, wakaamini ya kwamba Mungu amesema kitu fulani na atakatakifanya, wakaamini na wakapata. Hiyo ni upande wa chanya. Walifunga vinywa vya simba. Tunakumbuka Daniel ambaye alitupwa kwenye shimo la simba, lakini mule Mungu akafunga vinywa, simba hawakumdhuru. Kwa hiyo hiyo imani ikapata upande wa chanya, upande wa chanya, upande wa faida, kwamba simba hawakumdhuru kabisa. Lakini wasomi wa Biblia tunajua wale wengine ambao waliporushwa mle baada ya Daniel kutolewa mle, kabla hawajafika chini simba ameshawalalua kabisa, lakini Daniel akapata neema. Walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto. Biblia inasema walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, wanawake walipata wafu wao waliofufuliwa ni kwa imani. Haleluya! Na hiyo ni kwa upande wa chanya. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo imani ina upande wa chanya, imani ina upande wa hasi. Sasa tuje kwenye upande wa hasi, 30 mstari ule wa 11, 35 pale B, 35b anasema hivi, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Kuna watu walimwamini Mungu wakawa wako tayari kufa kuliko kuacha. Kwa hiyo waliumizwa vibaya hata kuuawa. Hata kuuawa, hata kuuawa. Biblia inasema hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo. Oh, hawa watu wa imani wengine wakadhihakiwa, wakapigwa mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Wengine waliwekwa gerezani, lakini walikuwa ni watu wa imani, walikuwa ni watu walipigwa kwa mawe, wengine wakauawa kwa mawe, kina Stefano tunawakumbuka. Walikatwa kwa misumeno, mitume wengine walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, yani ulimwengu haukustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Haleluya! Kwa hiyo imani ina mambo hayo mawili, ina upande wa chanya, ina upande wa hasi. Upande wa hasi watu wanaumizwa kabisa. Haleluya! Upande wa hasi watu wanaumizwa kabisa, yaani watu wanakufa, watu wanauawa. Yesu alipokuja, Yesu alipigwa akafa msalabani, lakini hiyo haiondoi kwamba sio mtu wa imani. Sio mtu wa imani. Akina mtumishi wa Mungu Habili alikuwa anatoa sadaka nzuri, alikuwa tena mimi nasema Mungu akampendeza Bwana, lakini alikufa, lakini alipigwa na mwenzake akamuua. Wapo akina Yakobo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo, Yakobo akakamatwa akawekwa ndani, alafu Herode akamtoa akauawa tena public mbele za watu, lakini hakuacha imani. Lakini huyo huyo Herode akamkamata Petro akamweka ndani, akasema nitamtoa naye nimuue mbele za watu. Lakini malaika wa Bwana walishuka alipokuwa Biblia inasema kanisa likaomba. Lilipokuwa likaomba, malaika akashuka kwenye lile gereza akaenda kumtoa Petro. Lakini kumbuka Yakobo aliuawa.
Na Herode huyo, lakini Mungu anashuka anamkomboa Petro kutoka kwenye lile gereza. Kwa hiyo imani ina pande mbili. Nikwambie mtu wa imani ambaye umemwamini Yesu Kristo, uwe chochote kinachokuja mbele zako, wewe simama, songa mbele. Likija likiwa chanya, kubaliana nayo. Likija likiwa hasi, kubaliana nayo. Yote ni katika mapenzi ya Bwana, lakini lazima, maana imani lazima iamini ya kwamba Mungu yupo. Haleluya. Biblia inasema waliumizwa vibaya, waliuawa, walijaribiwa na dhihaka, walipigwa, walifungwa gerezani. Tunakumbuka mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji aliwekwa gerezani. Aliweka gerezani, akasota mle, baadaye akakatwa kichwa akafa, lakini aliendelea kushikilia imani. Nataka nikwambie msikilizaji, shika imani katika Kristo Yesu. Imani ya katika Kristo Yesu ni ya thamani, na ndio maana inatafutwa, inatafutwa na wachawi, inatafutwa na watu wa dini, inatafutwa na jirani yako ili akuondoe kwenye imani. Shika sana imani. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukishike ni imani katika Kristo Yesu. Wewe ambaye umeokoka, umemkubali Yesu, wakati mwingine unatishiwa, oh, tunakufukuza, tunakutenga na ukoo. Potelea mbali, wacha utengwe na ukoo, lakini baki na Yesu, mpendezeshe Bwana. Wamekutenga, lakini wewe usiwatenge. Oh, haleluya! Kwa nini? Kwa sababu imani ina mambo mawili, kukataliwa au kukubalika, vyote vipo. Kwa hiyo lazima watu wenye imani wakubaliane na mambo kama hayo. Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walivaa mavazi, walikosa mavazi. Biblia inasema walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, lakini walisimama. Ndugu yangu msikilizaji, imani ni kitu cha ajabu. Imani inahitaji watu majasiri, imani ya kweli, imani ya kiungu. Na nikwambie, imani ninayoongelea ni amani katika Kristo Yesu, sio nje. Maana hata huko nje kuna watu wana imani, yaani wako tayari kufa kwa sababu ya jambo ambalo wanajua sio. Kwa sababu ukiona unaamini kitu lakini dhambi ipo, dhambi ipo unafanya, lakini unakiamini, lakini una dhambi, umepotea, kimbia, geuka. Haleluya! Maana imani katika Kristo haitufanyi sisi tuwe waovu. Biblia inasema mkijaribiwa kwa sababu ya haki sawa, yaani unateswa kwa sababu ya kutenda haki sawa, lakini kama unateswa kwa sababu ya mabaya, wewe unastahili. Oh, haleluya! Ndugu yangu msikilizaji, ni mambo ya muhimu sana. Haleluya. Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi, yani wakijificha ficha, watu ambao walionekana kama imani sio yao. Ndugu yangu msikilizaji, ninazo habari njema katika imani katika Kristo Yesu. Kama tulivyoangalia ya kwamba kitu cha msingi kabisa ni lile andiko la muhimu ambalo linasema pasipo imani, kila mtu anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Kwa hiyo kama unamwendea Mungu aliye hai, lazima uamini ya kwamba yupo. Haleluya, yupo. Na Mungu anatafuta watu wanaoamini. Tunahitaji kuamini, hatuhitaji kuona. Yupo. Nilikuwa nasoma kitabu fulani, mtu mmoja alikuwa ni mlevi, na huyu mlevi alikuwa anasema Mungu hayupo, anajilewea. Siku moja amelewa, akaanguka chini, akaanguka, kulikuwa na jua, akaanguka akalala kifulifuli, anatazama juu. Alipotazama juu akamwona kuna ndege kule kwa juu. Yule ndege akawa amesimama na mabawa yake anafanya hivi, amesimama na mabawa yake anafanya hivi. Yule mlevi akasema, yule ndege mbona amesimama na mabawa yake? Wale ndege wanaoruka angani, mbona amesimama na mabawa yake wala haanguki, na amesimama sehemu moja tu anafanya hivi. Yule mtu alipotazama akasema, hakika Mungu yupo. Ndio wazo lio, hakika Mungu yupo, na sasa namtaka huyu Mungu. Na alikuwa amesikia habari za warokole, akaenda kuwatafuta walokole, wakamwombea sala ya toba. Akasema nimeamini Mungu yupo, kwa sababu aliona tu kandege kamesimama kanafanya hivi sehemu moja. Wale tuliokulia vijijini tunajua, tuliolima mashamba huko vijijini, tuliochunga ng'ombe huko vijijini, tunajua wale ndege anasimama tu sehemu moja anafanya hivi, haendi kokote, anafanya hivi afu baadaye anaondoka. Jina la Bwana na libarikiwe. Nataka uamini ya kwamba Mungu yupo. Achana na mafundisho ya dunia yanayosema Mungu hayupo. Mungu yupo na ahadi zake ni za kweli.
Na hivi ninavyoongea yuko hapa na ataenda kukugusa na nitaenda kukuombea. Muujiza mkubwa utaenda kutokea katika maisha yako. Kinachotakiwa, amini ya kwamba Mungu yupo. Imani ni ufunguo. Ukiamini yapo mambo ya ajabu. Imani ni ufunguo, utafungua mambo yako yaliyofungwa. Amini ya kwamba Mungu yupo, utaona mambo makubwa ya ajabu. Haleluya! Sifa za imani nitaziongelea japo si zote, kwa sehemu. Sifa za imani namba 1. Imani ina uhakika na kile kitarajiwacho. Imani katika sura ile mstari wa 11 sura ya kwanza nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ina uhakika, inatarajia kile kitu ambacho hukioni, lakini unakitarajia. Lakini hiki unachokitarajia lazima kitoke katika ahadi za Mungu. Narudia, lazima kitoke katika ahadi za Mungu. Ndio maana imani inaanza na kuamini katika tabia za Mungu. Imani inaanza kuamini katika tabia za Mungu. Unaposoma Biblia unajua tabia za Mungu zikoje. Tabia za Mungu zikoje? Nilikuwa namwambia mtu mmoja, anasema, oh, mimi hapa nikamwambia Mungu, wewe Mungu usipofanya utaibika mwenyewe. Sikiliza, Mungu hana aibu, anayeaibika ni wewe uliye na aibu mwanadamu. Lakini kwake Mungu afanye asifanye hakuna aibu. Utakayebaki na aibu ni wewe. Mungu hana aibu. Na afadhali unamwambie Mungu, naomba unisaidie nitoe kwenye aibu hii, hapo sawa. Lakini usema utaaibika mwenyewe, Mungu hana aibu. Yapo mambo yanatendwa ya ajabu ajabu na Mungu anayaona, na Mungu anaona, lakini yote hayo ameyaweka katika wakati wake na majira yake. Kwa hiyo imani inaanza katika kuamini juu ya tabia ya Mungu. Lazima uamini ya kwamba Mungu yupo kama anavyosema ya kwamba yupo. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima uamini ya kwamba yupo. Kwa hiyo imani ina hakika, inaanza juu ya kile ambacho Mungu ameahidi. Unakuwa na hakika ya kile ambacho Mungu ameahidi. Hata kama ukioni sasa, amini ya kwamba Mungu ameahidi. Haleluya. Kwa hiyo sifa namba 1 ina uhakika na kile kinachotarajiwa. Kwa hiyo mtu mwenye imani lazima aamini na kile kinachotarajiwa ambacho Mungu amesema ya kwamba atakifanya. Kama kuna mambo Mungu amekuahidia, nataka nikwambie atayafanya. Kwa mfano sasa hivi tuna ahadi ya ujumla kama dunia yote ya kwamba Yesu atakuja kulichukua kanisa. Na kwa sababu tunaamini ya kwamba Yesu atakuja kuchukua kanisa, lazima tuamini, tusubirie. Oh, haleluya. Hata kama hatuoni, hata kama ikoje, tusubirie. Kwa hiyo imani ni kuamini kile ambacho unakitarajia. Hivi tunatarajia Yesu aje anyakue kanisa. Haleluya. Biblia inasema atanyakua kanisa, lakini sio kunyakua tu. Kabla hajaja, kabla hatujafikia ule unyakuo, wapo mitume walishaondoka na wao walikuwa wanasubiri huyu unyakuo, wakafa wakaondoka. Biblia inasema ya kwamba Yesu atakapokuja waliokufa kwanza watafufuka, kisha wale walio hai wataondoka pamoja kwenda kumlaki Bwana mawinguni, na kisha tutakuwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tunataraja, hatuamini hivi hivi, tunataraja. Jina la Bwana na libarikiwe. Tuna imani katika yale ambayo Mungu amesema, hata kama hatuoni. Kama Mungu amesema lazima atafanya, maana Mungu anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Na anasema anaagiza malaika wanatulinda, wanatuzunguka. Yaani Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwazunguka. Yaani malaika wanafanya kituo. Hivi hapa nilipo mnaweza mkaniona niko peke yangu, lakini kwa imani malaika kama Mungu alivyosema ninao. Na ndio maana tuna ujasiri wa kusema mchawi jaribu uone. Kwa nini? Kwa sababu tuna imani malaika wapo. Haleluya. Nakumbuka siku moja yule dada akashuhudia akasema, tulikuja nyumbani kwako Tulikuja nyumbani kwako kwa ajili ya kukudhuru, unatusumbua. Wamekusanyika toka mikoa mbalimbali, wanakuja nyumbani kwako kwangu. Tena alikuja kufanya kazi kwenye nyumba ya mshirika wetu mmoja, na yule binti kumbe ni ajenti, amekuja pale. Kwa hiyo baadaye usiku wanatoka wanafanya uchawi, kumbe lengo lake ni kuhakikisha hao wachungaji hao wa kanisa hili lazima mbinu wanaofanya ni kupeleka maajenti. Sasa huyo akaja kama agent. Sasa siku hiyo wamekuja nyumbani kwangu, anasema tumefika, tulikuwa lundo, watu wametoka huko, tuje tuhakikishe tunakuangamiza. Tunafika pale tukakutana na nguvu isiyokuwa na kawaida. Ile nguvu ikatuzuia kuingia ndani, lakini ile ile nguvu ikatuzuia kurudi tulikotoka. Kwa hiyo tukabaki tunatazamana, uwezo wa kuingia hatuna, kuja tukuzuru, uwezo wa kuondoka hatuna. Tukabaki tumeganda pale pale, tumekaa mpaka kuna pambazuka, ndile nguvu ile ikatuachia kwa upande wa kurudi nyuma. Ilipotuachia kwa upande wa kurudi nyuma, ndio tukaondoka, tukasema leo tumekipata cha moto. Sasa yule binti baadaye tulipokuja kumkamata kwenye mambo yake, na ndipo akaanza kutuelezea misheni ambayo alikuwa amekuja na akaamua kuokoka. Nisikilize, kwa hiyo mimi ninaamini kama Biblia inavyosema, malaika hutuma malaika, Mungu hutuma malaika wakituzunguka, wakituokoa. Ninaamini hapa nilipo nina malaika tele. Haleluya! Kwa hiyo imani lazima utarajie. Haleluya! Kuna watu mnakosa kutarajia mpaka mvae ilizi. Ukivaa ilizi ndio unajua hey, hapa ndio sasa kuna ulinzi. No, lazima uamini. Na sasa hivi hata imani hizi zilizozuka, watu wanapewa mafuta wakapake kwenye milango yao, wengine waanze kujipaka. Yaani ni sampuli za kiganga, kwa sababu Waafrika tumelelewa kwenye sampuli za kiganga za kupewa pewa vitu. Kwa hiyo hivyo hivyo unapewa vitu. No, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni maana ya mambo yasiyoonekana. Yaani huoni kama malaika wako wapo, lakini unaamini. Haleluya! Sio lazima niwe na maji kutoka kwa mtume fulani ndio naamini hapa ndio kuna ulinzi. No, sio lazima nilale na Biblia kichwani eti hapo ndio kuna ulinzi. No, ninaamini ya kwamba Mungu ameshasema ya kwamba yeye yupo, naamini yuko hapa. Haleluya! Nataka uamini pamoja na mimi katika jina la Yesu. Ukiamini pamoja na mimi, upo muujiza kwa ajili yako, iko baraka kwa ajili yako, upo uponyaji kwa ajili yako. Acha kuamini juu ya vichupa chupa vya mafuta vya upako, sio mafuta, vifaa vya upako. Acha kuamini, amini kwa imani tu, ni maana ya mambo yasiyoonekana. Amini ya kwamba Mungu anakuponya. Amini, amini ya kwamba hili jambo naenda kutoka. Amini. Sikiliza, hauna haja ya kumtilia Mungu shaka. Usimtilie Mungu shaka. Wakati mwingine tunawaamini madaktari sana kuliko hata Mungu. Daktari kwambia hili jambo haliwezekani, unamwamini. Kweli nilienda nimezunguka, wamesema hakuna dawa. Hii ni HIV, wamesema hakuna dawa. Niendelee kutumia vidonge vya kuongeza muda. Nisikilize, hama kwenye imani hiyo. Njoo, Yesu anasema, Biblia inasema kwake yeye hakuna kisichowezekana. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Maana yake yote kwake yanawezekana. Basi chukua hiyo imani, iweke hapo kwamba hata huu ugonjwa inawezekana. Inawezekana. Upe muda tu, utashangaa umeshang'oka, haupo kwa sababu ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana amesema mimi ndiyo Mungu nikuponyaye. Lazima uwe na uhakika, lazima hiyo ndio sifa, uwe na sifa hiyo ya kuamini ya kwamba Mungu atafanya, na ukiamini utamuona Bwana akitenda mambo makubwa, akitenda mambo ya ajabu, utaona miujiza katika maisha yako. Oh, haleluya! Haleluya! Watu wa Mungu, tuna taraja la kwenda mbinguni. Lazima tuendelee kuamini kwamba Yesu atakuja. Hata kama tukipita kwenye misukosuko, lazima tuamini ya kwamba Yesu atakuja. Lazima tuendelee kuamini kwenye ahadi za Mungu. Lile ambalo Mungu amesema lazima tuamini. Anasema nitakubariki. Lazima uamini ya kwamba wewe ni mbarikiwa, sio mlaniwa. Sio mlaniwa. Amini hivyo. Mwingine anasema mimi ni mdudu tu. Wewe sio mdudu, wewe ni mtu wa maana katika Kristo Yesu. Jisemee maneno mazuri. Katika imani ni pamoja na kujisemea maneno mazuri ya kibiblia, ya kiimani. Oh, haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yesu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu tena?
Yaani Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Je, ni mchawi? Mchawi atakuwaje juu yako? Atakukontrolje wakati Yesu yuko upande wako? Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu tena? Hakuna. Hakuna mama, hakuna baba, hakuna kijana. Kwa hiyo imani inatarajia. Inatarajia, ina uhakika na kile kinachotarajiwa, ina uhakika kwamba kitatokea. Lazima uamini kwamba kitatokea. Lazima uamini juu ya ulinzi wa Mungu, lazima uamini juu ya uponyaji wa Mungu, lazima uamini juu ya ahadi mbalimbali ambazo Mungu ametoa kwa ajili yako. Ziamini na zitatokea, zitakuwa za kwako na Mungu atakutendea. Haleluya! Hiyo ni namba moja. Sifa ya pili ya imani, imani inachochea kufanya vizuri. Napenda sana imani. Imani, mtu mwenye imani lazima awe na moyo wa kufanya vizuri, kwa sababu hiyo ni moja ya sifa ya mtu mwenye imani. Imani inachochea kufanya vizuri. Tumesoma mahali hapa inaongelea habari za Habili. Kwa imani Habili alimtolea Mungu zabibu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Yaani Habili alishakufa, lakini kwa tendo lile ambalo alifanya, alitoa sadaka kwa ubora. Biblia inasema hapa, Biblia inasema alimtolea Mungu dhabibu iliyo bora. Kwa hiyo imani inachochea kufanya vizuri. Watu wenye imani ni watu wa kufanya vizuri. Watu wa imani ni waombe mfanye vizuri kwenye ofisi zenu, mfanye vizuri kwenye biashara zenu, mfanye vizuri kwenye ofisi za serikali. Hata kama uko kwenye chama cha siasa, fanya vizuri kwenye chama hicho cha siasa, bila unafiki, bila hila. Fanya vizuri, wape watu haki yao, maana imani inachochea kufanya vizuri. Haleluya! Na watu wakikuamini wakakupa uongozi pia, fanya vizuri, maana umeaminiwa. Ukifanya vizuri watu watafurahi, watajisikia vizuri, watasema huyu ndio kiongozi kwa sababu amefanya vizuri. Sasa imani inachochea kufanya vizuri. Mtu mwenye imani lazima afanye vizuri. Tunamuona Habili hapa. Mungu, Biblia inasema alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa bado angali akinena, kwa sababu ya ile sadaka bado inanena vile alivyofanya, alichochea kufanya vizuri. Tunaona Yusufu kwa sababu alikuwa mtu wa imani, alikataa ombi la mke wa Potifa. Mke wa Potifa amemkamata Yusufu, njoo ulale naye. Tena akamwambia mara nyingi akakataa, akamwambia mara nyingine akakataa, mara nyingine akamwambia, mama sikiliza, mimi mume wako amenipa niwe chaji wa vitu vyote, vitu vyote viko chini yangu, lakini wewe ni mke wake, na nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu aliye hai? Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu wa kuzini na wewe nimkose Mungu aliye hai? Maana yake imani, sifa za imani inamchochea mtu kufanya vizuri katika Mungu. Haleluya! Kwa hiyo lazima watu wenye imani katika Kristo Yesu wafanye vizuri katika Mungu. Na unapofanya vizuri katika Mungu ndio unakutana na miujiza yako, unakutana na baraka zako, maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Haleluya. Haleluya. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ndugu msikilizaji, ni muhimu sana kufanya vizuri, na Mungu atakubariki, na Mungu ataonekana, na Mungu atatenda mambo makubwa. Yusufu alifanya vizuri. Yusufu alifanya vizuri. Imani yake kwa Mungu ilichochea kufanya vizuri kwa Mungu wake. Hivyo akakataa dhambi. Akakataa dhambi. Anamwambia mke wa Potifa, anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nimkose Mungu. Watu wenye imani ni watu ambao wanawaza kufanya vizuri kabisa. Wanawaza kumtendea Mungu vizuri. Wanawaza namna ya kumpendezesha Mungu. Hawa ni watu wa imani. Wanatafuta namna ya kufanya kwa ubora. Hawa ndio watu wa imani. Nikualike ndugu yangu msikilizaji, lazima uwaze kumfanyia Mungu vizuri, ufanye kwa ubora, mtumikie Mungu kwa ubora. Omba kwa ubora, soma neno kwa ubora, wahubirie watu kwa ubora, fanya vizuri kwa ajili ya Mungu aliye hai. Maana imani inachochea kufanya vizuri. Yusufu alifanya vizuri.
Tunaona mwishowe hata Yusufu baadaye alipokuja kuota ndoto, kwa sababu ya hii alitupwa gerezani, lakini baadaye kaota ndoto, wakakosa mtafsiri, ndipo wakaambiwa kuna mtu gerezani anaitwa Yusufu. Yusufu akaenda kutafsiri. Baadaye mfalme anasema tumpate wapi? Maana Yusufu alitoa wazo, tafuteni mtu mwenye hekima apate kukaa na kushughulikia mambo haya. Ndipo mfalme anasema, anawaambia watu, jamani, tumpate wapi mtu mwenye hekima ya namna hii? Ikaonekana mwenye hekima ndio huyu huyu Yusufu ambaye anataka kufanya kwa ubora. Sasa wakasema hata kwenye ishu hii ya kukusanya vyakula, atakayefanya kwa ubora ni huyu Yusufu. Haleluya! Huyu atafanya kwa ubora, maana ameitoa na amempa mfalme kwamba inatakiwa ifanyike kwa ubora, kila mwaka ikusanywe, kila mwaka ikusanywe, ili miaka 7 itakapoisha ile ya shibe, itakapokuja miaka 7 mibaya, chakula mlichokusanya mwaka wa kwanza mkile mwaka wa njaa ule wa kwanza, mlichokusanya mwaka wa pili wa shibe mkile mwaka wa pili wa njaa, mlichokusanya mwaka wa tatu. Yani kwamba wewe ndio utafanya kwa ubora katika nafasi. Na nataka nikwambie Yusufu alifanya kwa ubora. Haleluya! Mungu anatafuta watu wanaofanya kwa ubora. Haleluya! Wapo vijana pia wengine wanaitwa akina Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme anawaambia akina Shadrach na Meshach na Abednego kwamba nataka nione mkinisujudia, mkisujudia sanamu niliyoitengeneza, au hamtaki nitawaangamiza, ili nione ni Mungu gani atakayewaokoa kutoka kwenye mkono wangu. Yaani mfalme alitengeneza sanamu, wakaambia watu waiabudu, na watu wakaanza kuiabudu, lakini akina Shadrach, Meshach na Abednego hawakufanya hivyo. Wakaenda kumwambia mfalme ya kwamba kuna vijana hapa akina Shadrach, Meshach na Abednego hawaabudu hiyo sanamu. Mfalme akasema sasa naomba nawapa nafasi, last chance, ipigwe ngoma wasujudie wenyewe sasa mbele yangu, tuwape nafasi, maana inawezekana mliwasingizia. Na akawaambia vijana, sikilizeni, ni kweli haya yaliyosemwa? Wakasema ni kweli. Akasema sasa mimi nawapa nafasi, zitapigwa ngoma, tarumbeta, msujudie. Msiposujudia nitawatupa kwenye tanuru linalowaka moto. Wale vijana. Alafu mfalme anasema hivi, nione ni Mungu gani atakayewaokoa kutoka kwenye mkono wangu. Yaani mfalme hapo amejaa kiburi. Ni Mungu gani atakayewaokoa kutoka kwenye mkono wangu? Yaani kama ipo miungu, ipo nani? Ni nani mwenye uwezo wa kuwaokoa kutoka kwenye mikono yetu? Nisikilize, vijana wakamwambia, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Oh, haleluya! Hawa vijana wanamwambia mfalme ya kwamba mfalme, hakuna haja, sisi hatuko tayari kusujudia hiyo sanamu. Na kwa sababu vijana walijua kwamba imani ina hasi, imani ina chanya. Yaani mnaweza mkafa kwa imani yenu au mnaweza mkakombolewa kwa imani yenu. Wakamwambia mfalme, sikiliza mfalme, sisi tuko tayari kwamba unatuua, tuko tayari, lakini pia tunajua Mungu anaweza kutuokoa kutoka kwenye mikono yako, lakini hata kama asipotuokoa mfalme, sisi hatutasujudia hiyo sanamu. Mfalme akakasirika, akasema chocheeni mara saba tanuru liwake moto zaidi. Likawaka. Biblia inasema majemedali ndio waliokamata hao wa vijana wakawatupa kwenye ile moto. Walipowatupa, wale waliowatupa wenyewe nao wakaingia moto ukawalamba wakafa, lakini wale vijana wakaingia kwenye ule moto. Walipofika kwenye ule moto wakashangaa. Mfalme anatazama kwenye moto, anaona wale vijana nguo zao, keo zao ziko vile vile, hawana, yani moto hauwadhuru. Lakini cha ajabu akaona kuna mtu mwingine wanne katikati yao, akasema mbona namuona mtu wanne, alafu muonekano wake ni kama mtoto wa miungu. Yaani Yesu akatokea mle ndani akamwambia, msiogope, huu moto hautawazuru, uko chini ya mamlaka yangu. Kwa hiyo hapo Imani yao kwa upande wa chanya ikawaokoa. Biblia inasema mfalme alipoona akasema, Meshaki, Abednego, hebu tokeni humo ndani, watumishi wa Mungu aliye hai. Wakatoka mle ndani. Walipotoka wakasema wale waliowashtaki watupiwe humo, wakatupiwa, wale wenyewe wakawa salama. Nisikilizeni ndugu. Na akatangaza tangu ile mfalme akasema, kuanzia leo Mungu wa hawa vijana ndio atakuwa Mungu wa kuabudiwa na kutukuzwa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu yangu msikilizaji, imani inataka tufanye kwa ubora. Inataka tufanye kwa ubora. Imani inataka tufanye kwa ubora. Na mimi natamani ufanye kwa ubora. Maisha yako yafanye kwa ubora. Ituchochee tufanye kwa ubora. Na leo nitaishia hapa. Siku nyingine nitaendelea kipengele kinachobaki, tutaendelea siku nyingine, lakini leo nitaishia hapa. Lakini imani inatuchochea tufanye kwa ubora. Natamani ufanye kwa ubora katika maisha yako. Wewe umeokoka, mtumikie Mungu kwa ubora. Unatoa sadaka, toa sadaka kwa ubora. Sadaka kwa ubora, maana unamtumikia Mungu. Unafagia uwanja wa kanisa popote, fanya kwa ubora. Uko ofisini, tenda kwa ubora. Wahudumie watu kwa ubora, watu wasikie vizuri. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho mimi waga nasema, Wakristo hatuhitaji kufundishwa customer care. Yesu alishatufundisha tuwatendee watu kwa ubora. Tuwatendee watu wa ubora, hata wajisikie vizuri. Uko pale dukani pako, mtu amekuja, mtendee kwa ubora mpaka akubali, aone hapa nitakuwa nakuja kununua kila siku, vile ulivyomthamini, vile ambavyo unamuona ni wa maana. Mungu anatutaka tufanye kwa ubora, tuhubiri kwa ubora, tumtafute kwa ubora, tuhubiri kwa ubora, tuseme kwa ubora habari zake, tuishi maisha ya ubora, tumtumikie kwa ubora. Habili alimtumikia kwa ubora, hata Mungu akapendezwa naye. Sikilize ndugu yangu msikilizaji, Mungu anataka ubora kutoka kwako. Haleluya. Leo nitaishia mahali hapa na nitaenda kuomba. Ninayo nafasi ya kukuombea ndugu yangu msikilizaji, nataka nikuombee. Mungu yupo anakupenda, Mungu yupo anakujali. Nataka nikuombee kwa Mungu wetu aliye hai, na baadaye nitataja namba ya simu, lakini nataka nikuombee. Lakini pia hiyo linki ambayo utakuwa unaiona, nataka uwe unaifuatilia. Ukiifuatilia hiyo utamuona Bwana kwa namna ya ajabu. Ukitaka mimi nikuombee pia nitakwambia namba zangu, alafu baadaye unaweza nikakuombea. Nataka usikilize, kama wewe ni mgonjwa au una tatizo lolote, nataka nikuombee. Amini, nimeongea habari za kuamini. Acha kumtilia Mungu shaka. Amini, hakuna jambo gumu kwa Mungu, yote yanawezekana. Naenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa msikilizaji, namleta mikononi mwako aliye mgonjwa, aliye mdhaifu. Naomba Bwana Yesu ukamponye, naomba Bwana Yesu ukamguse katika jina la Yesu Kristo. Namleta mbele za kiti chako cha uzima, kiti cha baraka, kiti cha ukombozi, kiti cha uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja mamlaka za giza, mamlaka za kuzimu, ziachie maisha yake. Laana zilizosemwa juu yake Baba, nasimama kinyume nazo, natengua kwa jina la Yesu. Maana wewe ndiye Bwana ambaye hutengua mashauri ya mataifa. Wewe ndiye Bwana ambaye huvunja vunja maneno maovu na vunja maneno mabaya yaliyonenwa kwa msikilizaji huyu aliyeambiwa hata afanikiwi, mambo yake hayaendi. Baba, ninavunja kwa jina la Yesu, navunja magonjwa yaachie, kazi za giza ziachie katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa toka kuzimu yaliyotengenezwa kuzimu ili yamtese na yavunja na yaamuru, toka nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Yesu anakuponya sasa. Naona nguvu, naona uweza, naona mamlaka ikikugusa hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Hayatembea, hayatembea, usiyeona anza kuona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa sugu hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Huyu mtu awe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umemponya. Asante Bwana Yesu. Nimefundisha habari za Imani Bwana Yesu, imani ni kuwa na taraji ya mambo yatarajiwayo. Mtu huyu Bwana akazione ahadi ambazo umemwahidia. Mtu huyu Bwana akafanye vizuri. Ee Yesu Kristo, hakika uwe ni mwema, utaenda kutenda mambo makubwa kwa utukufu wa jina lako. Asante katika jina la Yesu. Ni mimi mtumishi wa Mungu mishonari Marius Linkoto. Namba yangu ni 0753 23 60 64, 0753 23 60 64. Narudia mara ya mwisho, 0753 23 60 64. Mungu akubariki, Bwana akutendee mambo makubwa. Amen.